9.7 Rock City Mwanza. Ndugu zangu wako hapa na lengo kubwa ni kuzungumzia, unajua sasa hivi nimeanzisha kipengele cha Fix Tech hapa na lengo kuzungumzia namna ambavyo teknolojia inakuwa, lakini pia namna ambavyo teknolojia inaweza kumpa mtu fedha. Sasa wakati nafikiria hili swala la the Fix Tech namna ambavyo linakuwa, nikaona kuna mradi wa Digital Youth Hub, si ndio? Kutoka kwa ndugu zangu, nikasema hii imekuwaje na vitu kama hivyo, na ukizingatia naendana kabisa na kile ambacho mimi nakifanya kwenye The Fix Tech. Sasa nikasema before that aje jamaa waje nipige nao story nione hii Digital Youth Hub inakuwaje na inakuwa kwa namna gani, kwa maana kwamba vijana wanawezaje kunufaika na mitandao, si ndio? Si ndio lengo?
Yeah.
Vijana wanawezaje kunufaika na mitandao? Kila mtu anaweza kanufaika kwa namna yake. Kuna siku na jamaa alikuja hapa akawa ananiambia namna ambavyo wao wanafanya biashara mtandaoni. Yaani wao wanauza vipawa vyao mtandaoni. Yaani wanachokifanya wao ni kutangaza ujuzi wao kupitia mitandao, alafu wanalipwa hela kwa ajili ya kufanya zile kazi kupitia mtandao, hata kama watu wasio ndani ya nchi, hata nje ya nchi. Wanafanyia afu wana submit kazi pa fresh kabisa. Kwa sasa vijana wengi pia hawajui mambo kama na mengine mengi. Na lengo pia tuwasanue vijana namna ambavyo wanaweza kupata. Unajua, of course wote hatuwezi kuajiriwa, au sio? Na ajira, hakuna ajira nyingi kiasi hicho. Lakini mtandao unaweza kutuajiri wote.
Yeah.
Yeah.
Sasa kama hatujui kuhusu hilo, hatuwezi kuajirika. Lazima ujue unawezaje ukaajirika, lakini pia unaweza ukapeleka product gani au ukawasilisha ujuzi gani ili wewe uwe sehemu ya wanufaika wa mtandao. Ndio maana leo nikaleta ndugu zangu hapa wao wazungumze kwa kina kabisa kuhusiana na hili swala. Lakini before that, mlielezea mnatokea taasisi gani?
Uni Youth Talks.
Yes, Uni Youth Talks. Ndio. Nataka mniambie kwanza hiyo inahusiana na nini before tujaje kuzungumzia huu mradi wa mtandaoni.
Okay, Uni Youth Talks ni shirika lisilo la kiserikali. Tumeanza kufanya kazi mwaka 2023 na tumefanya mafunzo mbalimbali kwa vijana.
Ndio.
Kwa hii Uni Youth Talks
Yo, ukisema mwaka 2023 kama mnaiweka muda sana. Sema mwaka jana.
mwaka jana, tumeanza mwaka jana, mwaka unaisha lakini uharabuni.
Ndio. Ngoja uishe sasa.
Itakuwa mwaka juzi. Okay, tumeanza mwaka jana kama ulivyosema, na tumefanya program kadhaa za mafunzo kwa vijana.
Ndio.
Na kwa nini Uni Youth Talks? Hii imetokana kwa sababu mimi ni graduate wa chuo kikuu mwaka 2022 pale chuo kikuu Mzumbe, na kipindi nasoma na mpaka namaliza kuna changamoto kadhaa kama kijana nimekutana nazo na nimeziona kwa vijana wenzangu wanakutana nazo.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona kuna haja ya kuwa na kitu ambacho iwe ni platform ambayo itawafanya vijana wakutane, wajifunze pamoja na wakue pamoja, kwa sababu tumeona kuna vitu muhimu kama vijana tunavikosa, tuna ujuzi wa muhimu ambao tunaukosa kupitia hii elimu yetu.
Ndio.
Kwa nikaona iwepo platform, nikaja nikasema sasa tukiwa na hii Uni Youth Talks inaweza nikawa ni kitu kizuri ambacho kitakutanisha vijana. Kwa hiyo tukafanikiwa kuisajili kama NGO na tushakamilisha usajili.
Ndio.
Kwa lengo lake ni kuwasaidia vijana, kuwajengea uwezo wa kukabiliana na changamoto za kimaisha, hasa za kiuchumi. Tumeona changamoto ya ajira ni kubwa.
Ndio.
Kwa kulingana na hii, kupitia mafunzo tunayoyatoa yanaenda kuwajengea uwezo vijana kwa kukabiliana na changamoto za kiuchumi ili waweze kurahisisha maisha yao na kubadilisha maisha. Kwa
Kwa ukisema uni ina maana wale ambao hajafanikiwa kufika level hizo wao sio wanufaika wa miradi hii au hii project au hii taasisi.
Hapana, hatuwezi kusema moja kwa moja si wanufaika, ila unapoanzisha kitu lazima uwe na target group. Tunaita vulnerable group. Huwezi kusema ni kitu hichi ni cha kila mtu.
Ndio.
Itakuwa balaa. Kwa hiyo lazima uwe na kundi ambalo unahisi hili ndio linakabiliana na changamoto fulani. Kwa hiyo graduates wa chuo na wale walioko vyuoni wana uhitaji wa vitu ambavyo, kwa sababu ukisema mtu aliyoko la saba sasa hivi na aliyoko chuo kikuu, tunazungumzia watu wawili tofauti. Ambaye aliishia darasa la saba unaweza kukuta yupo kwenye level ya kimaisha tofauti na ambaye kamaliza chuo mwaka jana.
Ndio.
Na wana mawazo tofauti. Kwa hiyo sisi tumechagua kundi la university students and graduates ambao ndo tunaenda kuwahudumia moja kwa moja, kwa kuwa tumeona ndo changamoto kubwa wanayokutana nayo. Kwa hiyo kama ni program za mafunzo, ambaye hajafika chuo kikuu au ameshafika, Anaweza akashiriki kwa sababu elimu haina mipaka kwamba wewe hujafika chuo au vipi. Ila lengo, kundi letu kubwa na tunalolilenga ni hilo la wale wasomi waliomaliza chuo na ambao wapo vyuoni na ambao wanatarajiwa kujiunga na vyuo labda form 6 au form 4. Yeah, hiyo inahusu kwa ujumla kuhusu Youth Talks.
Okay. Okay. Kwa hiyo ni jina tu lisiwashtue vijana wa mtaani.
Lisiwashtue. Kwa hiyo wanaweza wakashiriki.
Japo pia tuna kundi kubwa la wanavyuo ambao wapo mtaani.
Yeah.
Tuna kundi kubwa sana la wanavyuo ambao
Na hao ndo fedha kwenye kila aspect ambayo tunaona kijana kupitia mfumo wake wa elimu hajanufaika, sisi tunatamani kuigusa ili aweze kunufaika kupitia sisi.
Sawa bwana, hiyo ndio taasisi yenyewe.
Yes.
Na wameielezea vya kutosha kabisa. Lakini tangu mnaianzisha mpaka sasa, so far maendeleo yakoje? Kwa ufupi sana.
Maendeleo yanaendelea vizuri. Tumefanya mafunzo mengi tofauti tofauti. Tumefanya mafunzo ya computer skills kwa sababu tumeona ni gap kubwa kulingana na watu wanafika vyuoni hawajui hata kompyuta inafananaje. Kwa hiyo tukaona tuendeshe program za kompyuta.
Wanajua Youth Talk inashughulika na nini. Kwa hiyo walikuwa wanaamini kwamba nitakapojiunga na hili shirika kuna vitu fulani nitapata. Kwa hiyo hata hii project ilipokuja walikuwa tayari wameshajiandaa, wale ambao wanaifuatilia Youth Talk kwa ukaribu zaidi tayari wamejifunza au wamepata fursa kutokana na kile ambacho Youth Talk ilikuwa imekiandaa. Lakini pia mwitikio mkubwa zaidi tunaupata kwa wale graduates ambao tayari sasa wapo mtaani, hawana kitu cha kufanya. Wanasema kwamba kumbe nikijiunga na Youth Talk naweza nikapata at least dira ya maisha kwa kipindi hichi nikiwa bado sina maybe sina kazi au sina kitu ambacho kitaniingizia kipato.
Ndio.
Kwa hiyo atakapojiunga na Youth Talk kuna vitu ambavyo anavipata vinaweza vikawa mwanga katika maisha yake ya mtaani. Kwa
Kingine unajua sasa hivi sio kama zamani. Wanachuo sasa hivi kuna at least mindset.
Mmeelewa concept ya swali langu lakini?
Mimi naelewa concept.
Yeah. Namna ambavyo wao wanapokea hizi project, especially wanachuo, za kutengeneza hizo bites, si keki and stuff like that. Wow.
Kwa wengi wanaanza kubadilisha mindset ile. Unajua sio, unajua sasa hivi watu wanaanza kuelewa kuikubali ile hali ya kukosa kazi na kuona haja ya kuanza kujiandaa mapema na swala la kujiajiri binafsi kuliko kutegemea ajira.
Ndio.
Kwa hiyo changamoto hiyo bado vijana wengi wanayo ya kuona mimi tena niuze karanga, nijifunze kutengeneza keki. Mimi labda kama anasomea kitu fulani maana yake anajiona kwenye ile position akiwa bado mwanafunzi. Ila sasa wale wengi ambao wachache ambao wameshabadilisha taswira yao, mindset yao kwenye swala la ajira, wanakuwa tayari kushiriki kwenye hivyo vitu, na mfumo tunaotumia kuwapata pia, kwa sababu ile lazima ujisajili.
Ndio.
Kwa mfano hiyo ya kutengeneza karanga za mayai na hizo kokoto, tulitengeneza form, Google form, ambao wako interested walitakiwa wajisajili.
Okay.
Sio kwamba mtu yoyote tu aje.
Nice.
Kwa hiyo wale ambao walikuwa interested walijisajili na wakashiriki, japokuwa kulikuwa na changamoto ya mwitikio.
Nice.
Tuli expect watu wengi zaidi, ila wakaja hao 100, ila kwa uchache, sio wachache pia watu 100. Kwa hiyo mwitikio ni mdogo na tunaendelea kubadilisha hivyo.
Yes.
Kwa hiyo kazi bado ipo ya kubadilisha mindset za vijana wenzetu.
Basi sawa, hawa ni ndugu zangu ambao wapo hapa na tuzungumzie moja kwa moja mradi ambao mpo nao sasa hivi.
Ndio.
Na kwa nini huu mradi ambao mpo, kwa nini mmechagua huu mradi? Unaitwa Digital Youth Hub.
Digital Youth Hub.
Kwa nini?
Aha, sawa, asante. Kama nilivyosema, unajua Tanzania tuna vijana wengi sana. Na changamoto ya ajira inatukumba sisi vijana hasa ambao ni wasomi. Ila katika umri wetu au wakati tuliopo tunaweza tukajiajiri kwa namna tofauti tofauti, ila tupo kwenye digital era sasa hivi. Kwa wakati wetu dijitali imeleta fursa nyingi zaidi za kibiashara, za kielimu na fursa nyingine mbalimbali. Kwa tukaona tuje na hii Digital Youth Hub. Kwa maana Digital skills kwa vijana sio kitu cha kusema ni cha hiari, ni cha lazima kulingana na wakati uliopo. Na ukiangalia kwa mfano, ukiangalia ripoti ya mwaka 2023 ya Eastern Africa Digital Youth Readiness Index inaonyesha kwamba Tanzania ni nchi ya tano kwenye East Africa kwenye ule utayari wa vijana kwenye masuala ya dijitali. Kenya ndio inaongoza, inafuatiwa na Rwanda, inafuatwa Uganda, sisi tupo watano.
Nadhani hatuko vizuri. Tuko vibaya.
Tuko vibaya kwa vijana kwenye masuala ya dijitali.
Yeah.
Kwa kuna haja, kuna initiatives zinatakiwa zifanyike ili kuhakikisha vijana wanakuwa tayari kwa kutumia fursa hizi za kidigitali. Na pia ukiangalia Digital Skills Gap Index ya mwaka 2021 ambayo huwa inafanyika kila mwaka, ila mwaka 2021 iliyofanyika Afrika nzima nchi 26, Tanzania ni ya 13. Ambapo wanapofanya hii survey wanakuwa wanatoa marks 10. Sawa. Kwa kwenye ile ujuzi, ile skill gap ya masuala ya digital, mwenye score nyingi ukiscore 10, 8, 9, maana wewe unakuwa uko vizuri. Ila Tanzania ni ya 13 na ilipata score ya 3.3 chini ya 10. Kwa hiyo inaonyesha nani ndogo, skill gap ya masuala ya digital ni kubwa zaidi kuliko nchi zingine za Afrika. Kwa kuna haja ya kuchukua hatua ambazo zitaenda kusaidia kuongeza ujuzi wa masuala ya digitali kwa vijana. Na inakadiriwa kwamba ifikapo mwaka 2030 kazi zaidi ya milioni 230 zitahitaji ujuzi wa masuala ya kidigitali.
Kazi zaidi
ya milioni 230 kwa kusini mwa jangwa la Sahara peke yake.
Ndio.
Kwa kazi za zaidi ya milioni 230 zitahitaji ujuzi wa digitali. Kwa sasa vijana wamejiandaje kwa hili? Na ukiangalia mfumo wetu wa elimu hauandai vijana vizuri. Niseme hauandai kabisa kwa sababu kwa mfano computer skill ni basic skill ambayo mtu hata akiwa primary anapaswa ajifunze.
Ndio.
Ila kwa mfumo wa elimu yetu mtu anafika hadi chuo kikuu ndio saa nyingine anaiona laptop kwa mara ya kwanza, anaona smartphone kwa mara ya kwanza. Mwingine mpaka anamaliza chuo alitumia kompyuta yake kuangalia movie tu na hajui kingine cha kuifanyia kwenye ile kompyuta. Kwa hiyo ile ni changamoto na kama tulivyosema, kadri muda unavyoenda matumizi ya ujuzi wa dijitali unaendelea kuongezeka thamani na kuhitaji watu kuwa na uelewa zaidi kwenye masuala haya. Kwa hiyo tukaona tuje na hii project ya Digital Youth Hub, Digital Youth Hub project. Hub ni kwa mfano kwenye ile tairi la baskeli.
Yes.
Pale spoko zinapokutania pale center pale, ile ndo hub.
Ile ni hub.
Kwa Digital Youth Hub ni sehemu ambayo vijana sasa watakutana waweze kupata haya maarifa ya masuala ya kidigitali. Na tagline yetu kwenye project hii ni inasema where youth and innovation converge. Kwa tunataka kukutanisha vijana na uvumbuzi. Na uwezi kuwa mvumbuzi kama hujui masuala ya digitali.
Yeah.
Kwa hiyo tumeona tuje na hii project kwa lengo la kufeed hii digital divide iliyopo kwa vijana wa Tanzania. Kwa hiyo tukaamua tuje na Digital Youth Hub.
Labda pia niongezee kidogo.
Ndio.
Sisi kama vijana hata tukiangalia sasa hivi mwelekeo wa dunia, dunia inaelekea katika mambo ya kidijitali. Kwa hiyo vijana tutakapokuwa hatujajiandaa vizuri kuendana na teknolojia, tutajikuta tunaendelea kubaki nyuma. Hakuna kitu ambacho tutaweza kukibadilisha katika jamii. Kwa hiyo kulingana na mwelekeo wa dunia pia, vijana inabidi tujiandae vizuri kidijitali ili tuweze kuzipata zile fursa ambazo zitakuwa zipo katika mfumo mzuri wa teknolojia.
Kwa mfano Aramudi, Kwa mfano kuna AI sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Artificial intelligence, akili mnemba.
Ndio.
Ambao vijana wengi hasa wasomi wa vyuo wanaitumia sana kufanyia kazi zao za masomo.
wengi sana
Ila namna wanavyoitumia haiendi kuwasaidia kwa sababu
Kwa hii ni hasara sio faida.
Kwa namna tunavyoitumia tunapaswa kuitumia, ila kwa kuwa hatuna elimu sahihi ya namna ya kutumia hii akili mnemba, inafanya sasa inaua uwezo wa vijana wa ubunifu, wa fikra, kuchambua mambo, kwa sababu unajikuta kwa mfano mtu ni mwanafunzi amepewa kazi chuoni labda na profesa wake au mwalimu wake. Kwa anachokifanya anaenda kuichukua ile anaipaste kwenye AI, inatoa majibu. Sawa, ikishatoa majibu anaichukua na iprint, Ana submit, na saa ingine mwalimu hayuko vizuri kwenye hayo mambo,
Ndio, sio rahisi kugundua.
anafaulu vizuri, mwisho wa siku anapata GPA kubwa, ataanza kutembeza vyeti, ila kiakili atakuwa yuko chini kwa sababu imeenda kuua uwezo wake.
Yuko chini. Na nyinyi ndio mambo yenu anabidi mtoe ushamba kidogo. Huwa hazichanganyi majibu, hazifananishi majibu.
Hazifananishi.
Hapana.
Acha bwana. Kwamba utakavyoandika wewe na atakavyoandika wewe point tofauti.
Tofauti. Yaani hapa tukichukua swali moja ukaingiza wewe huko labda kama ni ChatGPT na mimi nikaingiza huku, tutaleta majibu yanaweza kawa pointi ni sawa ila maelezo yakawa tofauti.
Au pointi ya kwanza yako, mwingine ya tatu, hivyo yani.
Azikapishana pishana yani.
Au wakati mwingine mnakuwa wote mnazungumzia maana moja lakini imezungumziwa kwa namna
Kwa namna
Kwa namna
yake
tofauti.
tofauti.
tofauti kabisa.
See.
Wedding inabadilika. Maneno yanayotumika.
Sasa kama wanafunzi mpo 500 darasani inaweza pia.
Haina shida.
Acha bwana.
Kwa sasa
Kwa sasa ni mtelezo wanangu.
sasa ni mtelezo kwa namna ya mtu anayewaza kufaulu mtihani na kupata hizo marks. Ila kwa kijana sasa anayejielewa na anataka kuwa mtu fulani, hawezi kutegemea hiyo AI kama solution ya moja kwa moja kwa namna hiyo anavyoitumia. Kwa tunataka kupitia hii project tuwafundishe vijana namna sahihi ya kutumia artificial intelligence kwenye either kwenye elimu, kwenye biashara au kwenye namna yote, kwa sababu hii inatumika kwenye biashara. Mimi nimeshiriki juzi wiki iliyoisha workshop moja waliita AI entrepreneur, AIpreneur, sawa, ambayo yenyewe ilikuwa inafundisha namna ya kutumia AI kujitengenezea kipato. Sawa.
Okay.
Kwa hiyo nikajifunza vitu vingi ambavyo kwangu nilikuwa nashangaa, kumbe hii inaweza kafanya hivi, kumbe naweza nikawa na YouTube channel ambayo inakuwa na post video bila mimi kujishoot kwa kutumia tu AI.
AI.
Yani AI inanitengeneza video mimi na post, YouTube wanalipa. Kwa hiyo nikiwa na viewers na nini,
Kwa unachotakiwa ufanye pale, wewe unaipa content AI.
Unaipa content. Sasa lazima uwe na AI tools zile lazima uzijue ambazo zinaweza kutengeneza hiyo video. Yeah, sawa.
Noma sana.
Kwa hiyo sasa kuna fursa nyingi za digitali ambazo
Ila vijana tunatumia upande mmoja tu, hasa wanafunzi. Wanatumia kwa ajili ya kujibia mitihani.
kujibia mitihani, alafu akitoka sasa chuoni anaanza kulalamika hakuna ajira. Kumbe kwenye hiyo hiyo angeweza kujifunza namna bora kwenye hiyo digitali na akawa mtu mwingine tofauti na akamaliza chuo bila stress za kuomba kazi. Yeah.
Kwa sababu hata wakati mwingine pia kama AI inaweza ikakujibia maswali ya mtihani, je, kwenye maisha ya kawaida hauwezi ukaiuliza kwamba labda ninapotaka kujifunza kutengeneza labda tuashumu mandazi, anakupa process zote za kupika mandazi, tayari umeshajipatia at least mtaji ambao unaenda kukusaidia zote.
Bana. Anakupa process zote za kutengeneza maandazi.
Labda Omari aseme make kwa masuala ya digitali anafanya sana mambo ya graphics, kwa sababu labda ni kwenye hii project, kabla Omari hajaeleza, inaenda kuwajengea uwezo kwenye masuala ya kidigitali, na hapa watajifunza mambo yafuatayo. Kitu cha kwanza, tunalenga kwenda kuongeza uwezo wa vijana kwenye digital skills, kuongeza ujuzi wa vijana kwenye masuala ya digitali, ambapo hapa watajifunza computer skills, basic computer skills, masuala ya computer, masuala ya Word, Excel, PowerPoint. Alafu pia tutajifunza artificial intelligence kama tulivyosema. Sawa. Pia kupitia hii project vijana watajifunza online business, namna ya kuzifanya, sawa, e-commerce na online business. Pia watajifunza content creation. Tunaona kuna vijana wengi wanajiajiri sasa hivi kupitia content creation. Alafu pia hapa tutajifunza graphic designing. Tunatamani mtu akianzisha biashara yake ya kutengeneza kokoto, karanga za mayai, crisps, akiwa na uwezo wa kutengeneza poster au video, short video ambayo inaelezea biashara yake, picha nzuri anaweza akaiedit.
Yes.
Kama ana shamba lake la michicha, anaweza akatengeneza picha nzuri ya ile kitu, inaongeza engagement ya wateja na kuuza zaidi na kuifanya kitu kidogo anachokifanya kionekane kikubwa kwa power na cha tofauti kwa power ya digital.
Na cha tofauti.
Kwa kupitia hii graphic designing skills zitaenda kuwasaidia. Tutajifunza pia website designing na social media and social media ethics. Hii nayo ni aspect muhimu kwa sababu tumeona hapa kulikuwa na mjadala wa mtandao wa X, wanataka waufungie.
Ndio.
Mjadala ulikuwa mzito sana na sijui uliishiaje, ila sikudhani kama mimi binafsi niliona, sidhani kama ilikuwa ni solution Bora zaidi ya kufungia mtandao, kwa sababu hizi video ambazo wanafanya zifungie hiyo X, watu wanazi access kwa namna tofauti tofauti. Kwa elimu bora ya matumizi ya masuala ya mitandao kwa vijana itakuwa ni njia bora zaidi ya kuwaelewesha maadili ya kimtandao, namna ya kutumia, ingewasaidia zaidi kuliko kuna nini.
Kwa wengi wanaingia bila kujua.
Wanaingia bila kujua kwa sababu kwa mfano unajua sisi tunapokuwa, kwa mfano mimi nilikuwa form 6 tunakatazwa kutumia simu. Sawa? Na wengi unakuta wanakuja kutumia simu akifika chuo labda ndio anapata smartphone kwa mara ya kwanza. Kwa hapo ndio utakuta mara ya kwanza anafungua Facebook, kwa mara ya kwanza anafungua WhatsApp, anafungua YouTube, anafungua Instagram.
Yeah.
Kwa kuna ushamba fulani hivi lazima uwe nao. Ndio utakuta yeye kila kitu ana comment. Kila kitu
Kila kitu mbona ka comment fulani.
Yani na Yesu sasa ndio anatoa ushamba. Kwa hiyo lazima aonekane na mimi nipo.
Ndio. Ndivyo ndio.
Kwa kuwa ni kwa mara ya kwanza huwezi kumshangaa, ila akipata elimu sasa, akielimishwa, bwana sawa, kuna social media itumie kwa namna hii, hii na hii na hii.
Japo ndugu zetu sio vibaya asije akasema mtu ambaye ana like anaonekana yeye nani. Kama wewe ni mtu wa kulike na unapenda kulike hizo like basi.
Endelea.
Lakini kuna nyingine unajua mtu aone umependa vitu sahihi.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo Aramudi naye kaipenda. Mara kwa tunakutana nazo tunazipita tu kwa sababu ukiweka like yako paka inaonekana Isa Mohamed naye ka like yako.
Yeah.
Sikwambii lakini unaye.
Yeah, kwa sasa
Au kucomment, aka comment hadi hapa.
Kwa unakuta ana comment zingine ujinga au vitu visivyokuwa na maana, visivyohusiana. Ni kwa sababu ya ule
Kwa naweza nikasema kwamba mitandao imekuja wakati ambao hatujajiandaa.
Unajua sisi we are not going with the pace. Hatuendi na kasi ya ukuaji wa teknolojia duniani. Sisi tupo nyuma kwa sababu unajua sisi miundombinu, mifumo yetu ya elimu kama nilivyosema, shuleni huku unakuta mtu anafundishwa kompyuta kwa kuchora labda. Mouse iko hivi.
Kwa kuchora.
Sawa. Kwa hiyo huyu huwezi kusema yeye atakuwa mtaalamu wa kompyuta, na baadaye unakuta anamaliza form 6 anaenda kusisa kwamba vijana nini watu wanatakiwa wajengee uwezo kwenye masuala ya digitali. Na ukiangalia Tanzania National Development Plan ina prioritize nini digitali kama aspect muhimu ya maendeleo ya Tanzania hapo baadaye.
Ndio.
Kwa sasa serikali imeweka huo mpango, ila haiwezi kutekeleza peke yake, lazima kuwe na wadau. Hatuwezi kusubiria yenyewe ifanye. Kwa sisi kama vijana lazima tuangalie tunahitaji sisi nini na tujitafutie solution yetu wenyewe kama vijana kuweza kukabiliana na hii kitu.
Na nimependa hiyo kwa maana kwamba kama ulivyosema serikali pia na mambo mengi.
Yeah.
Unajua zile. Kwa hiki ambacho mnakifanya inaweza kuwa ndio sehemu ambayo serikali nayo watasema ngoja tuweke, kwa sababu vijana wameshaanzisha hii, ngoja tuweke nguvu hapo ili wafikie vijana wengi zaidi.
Tuweke mkono.
Yeah.
Sawa bwana. Kitu kizuri sana.
Na sisi tunatamani kufikia vijana wengi zaidi, ila tutaanza kwa, tumetoka kuzungumza mwanzo huko. Hatuwezi kusubiri hao mmesema matajiri waje kutusupport. Kwa hiyo tutaanza kwa sisi ambapo tunaweza.
Kwa nafasi yako, kwa level yako.
Wakiona sasa kama ni wadau au serikali wanaweza wakasupport kuhakikisha vijana wanafikiwa zaidi, tutashukuru. Ila sisi tumeonyesha kwamba tunataka kitu fulani kifanyike kwa vijana wenzetu. Ni kitu kinachohitajika. Kwa nadhani ni kitu muhimu kwenye hasa kwenye upande wa masuala ya digitali. Vijana wanahitaji sana haya maarifa ya digitali.
Kwa vijana wengi hawana maarifa ya kidigitali Tanzania.
Tanzania kama nilivyokueleza, nimekuonyesha data imeonyesha tuna score ndogo sana kwenye masuala ya digitali. Pia changamoto hiyo ipo na kwa sababu vijana wapo wengi kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022.
Ndio.
Tanzania tupo zaidi ya watu milioni 61 na vijana zaidi ya milioni 21. Sawa, ambao ni zaidi ya ni takriban asilimia 35. Sawa, kwa kinapotokea kitu chochote ambacho kina athari kwa nchi, waathirika wakubwa zaidi itakuwa ni kundi kubwa kwenye population yetu ambao ni vijana.
Ndio.
Kwa hiyo jitihada kama hizi za kama hii ya Digital Youth Hub na nini, kuwajengea uwezo vijana ili waweze kukabiliana na changamoto hasa za ukosefu wa ajira na kupunguza umaskini kwa vijana wetu ni jambo zuri. Yeah.
Sawa, kwa hiyo of course vijana watanufaika moja kwa moja na huu mradi.
Huu mpaka mwezi wa 10 mwakani. Kwa hiyo tofauti mkubwa upo kwenye muda, na kwa nini muda umekuwa ni mrefu na huu ni endelevu. Huyo ni kwa muda ambao sisi tumeona unatufaa, ila ni mradi endelevu kwa sababu teknolojia inakuwa kila siku.
Ndio.
Kwa hiyo utafanyika kwa muda kwa sababu tuna cover vitu vingi. Tumesema masuala ya computer skills, masuala ya AI, masuala ya graphic designing, masuala ya e-commerce and online business, social media, website designing na kadhalika. Kwa hiyo mambo ni mengi, yatahitaji muda mrefu. Pia aina ya skills tunazozitoa. Pale tulitoa entrepreneurial za kufanya kutengeneza kokoto au karanga au nini. Sasa hii tunatoa za digitali ambao ni tofauti na zile, ambapo unaweza, kwa sababu hii digitali inatumika kwenye kila kitu.
Ndio.
Ukiwa mkulima ukihusisha na digitali, maana utaifanya kwa uzuri zaidi. Kama unatengeneza hizo hizo kokoto ukifanya pamoja na digitali, maana utaifanya kwa ubora zaidi. Kwa hiyo nadhani tofauti kubwa zipo hapo mbili, kwenye aina ya skills tunazoenda kuzitoa, aina ya ujuzi tunaenda kuutoa na muda ambao tutautumia.
Pia ukiongezea kwenye vyuo ambavyo tunaenda
Au na workshops ambao hizi zitahusisha sasa mkusanyiko wa watu wengi kulingana na aina ya kitu tunachoenda kukifundisha, kinachoenda kutolewa. Alafu kutakuwa na practical training program ambazo hizi zinaweza zikawa zinafanyika kwenye kila chuo. Kama ni Jordan zitakuwa zinafanyika hapo hapo, kama ni wapi hapo, au kama ni wale graduate walioko Morogoro, maana itatafutwa mahali ambapo watakutanishwa na kupatiwa hayo mafunzo. Kutakuwa na study tour pia. Kwa tutakuwa na tunakusanya watu kadhaa ambao watakuwa tayari kufanya study tour, kujifunza zaidi kwenye masuala ya digitali. Tutakuwa na digital skills camp, labda camp ya wiki moja, wiki mbili, watu wanajifunza zaidi kwenye masuala ya digitali kwenye ile camp kwa muda huo, alafu kwa hiyo itafanyika kwa namna tofauti tofauti.
Labda cha kuongezea hapo, cha kuongezea cha msingi sana ni kwamba huu mradi, si ndio, hauangalii kwa wale watu ambao yani kwamba wako tayari wanafahamu kila kitu, si ndio?
Ndio.
Tutabase sana watu wale ambao ndo wanaanza. Yani unakuta mtu yule ambaye hana knowledge yoyote kuhusu masuala ya digitali, si ndio? Kwa watu wasio na wasiwasi kwamba tutaanzia from the beginner level. Skills utapata from the beginner level, au utapata skills za mtu anayeanza kujifunza mpaka kudevelop.
Na hiyo umeweka angalizo kwa kuna wengine wa wanahofia hiyo kwamba sijui hata kidogo itakuwaje sasa. Kumbe skills na kwa mtu ambaye
Hajui kabisa.
Afahamu chochote kabisa.
Anakaribishwa.
Ila pia hata kwa wewe unayefaa, kwa sababu unajua skills zipo tofauti tofauti, si ndio? Unaweza kuwa labda una design graphics, lakini kuna vitu yani technology ina evolve kila siku zinavyotokea, kila siku, kila mwezi, kila wiki, kila mwaka, si ndio? Technology ulikuwa unaitumia leo sio ambayo itatumika kesho wala kesho kutwa. Kwa hata kwa wale ambao tayari wana uwezo au wana ujuzi juu ya hili swala, pia wasisite kufika, kwa sababu huwezi jua kitu ambacho kitakuja kufundishwa, kwa sababu technology ina evolve, si ndio? Kwa watu wote, ila kwa wale mabigina ambao wanasema kabisa mimi sijui au sina ujuzi wa kitu chochote, pia wasio na wasiwasi, kwa sababu tutaanzia katika ngazi ya chini kabisa kuelekeza kuhakikisha kila mtu tunaenda naye pamoja.
Na la kusisitiza hapo ni kwamba hii project itafanyika, mpango ni kufanyika Tanzania nzima, tuwafikie vijana Tanzania nzima.
Tanzania nzima.
Ila kwa kuanzia tunaanzia mkoa wa Morogoro. Kwa kama tutapata support ya kufikia vijana wengi zaidi tutashukuru, ili tuweze kuwafikia kwa ukubwa huo. Kwa mwaka huu tumepanga kuanzia mkoa wa Morogoro, alafu tutaona namna mambo yanavyoenda tuweze kufikia wengine.
Lengo nchi nzima.
Ya, lengo ni nchi nzima.
Mnaweza mkaitaka pia East Africa au bala hasa Africa.
Yeah.
Sasa hivi duniani kabisa.
Ndio.
Tumalize dunia.
Yeah, ni kitu kizuri.
Yeah.
Kwa kuwa ni kitu chenye manufaa kwa vijana wenzetu. Haina shida, tutawafuata.
Okay. Mi nilijua wakati mnasema kwamba mtahusisha hivi vyuo na vitu kama hivyo, najua labda mtakuwa na event maalum ambayo itawa include wao kutoka vyuo tofauti tofauti, mtakutana sehemu moja kwa ajili ya wao kupata na YouTube channel pia.
Yeah.
Nimeona mnaweka hizo content. Kufanya hivyo lengo hata mkienda kuwafundisha watu waone na ninyi mpo humo, au mnafanya kwa sababu wakati pia unataka muwe na hivyo vitu vyote?
Wakati kwanza ni wakati, kwa sababu tupo kwenye upande wa digitali na tuna project ya digital. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na watu wa digital afu sisi hatufanyi.
Tutarudi. Fix ubongo wako popote pale ambako unasikiliza Planet FM Radio 87.5 Morogoro, lakini pia 99.7 Rock City Mwanza. Bwana, karibu kwa mara nyingine tena. Nimekwambia nipo na ndugu zangu hapa na wamejitambulisha wenyewe.
Kwa majina yao na sehemu ambayo wao wametokea, na kimsingi kuna mengi ambayo tunayazungumza pamoja leo kupitia The Fix ya Planet FM Radio. Nimesema kwanza kabisa tutaanza na hapa
Zina mashiko na tunaishi nazo. Hizi hapa nukuu za mtandaoni.
Nukuu za mtandaoni ndio kitu ambacho tunaanza nacho. Sawa ndugu zangu?
Ndio.
Sawa.
Kwenye nukuu za mtandaoni mimi naingia moja kwa moja kwenye mtandao wa X, Twitter, sawa bwana? Nitakachokifanya ni kuangalia, kusoma nukuu kadhaa, alafu tunazijadili kwa pamoja hapa kama ni sahihi au sio sahihi, kama ni sahihi kwa namna gani, kama si sahihi kwa namna gani. Sawa bwana?
Sawa sawa.
Ndio.
Unajua kuna nukuu nyingine inaenda kama zipo kwa ajili ya kupotosha watu. Kwa hiyo sisi kimsingi tunakuja hapa kwa ajili ya kuambia jamani hiyo sio. Na inaweza kuwa kuna nyingine wengine akasema sio, wengine akasema Yaani hatulazimishi mtu kusema ndio au hapana.
Ndio.
Sawa bwana?
Ya, sio lazima.
Kuna hii inasema ukitatua matatizo yako unatoa pesa, ila ukitatua matatizo ya watu wengine unaingiza pesa.
Ya, mi upande wangu nakubaliana naye.
Atakuja kwa ajili ya kupata chakula, kwa hiyo umetatua tatizo lake, kwa hiyo unaingiza fedha zaidi kuliko
Ya, ukitatua la kwako peke yako, kwa sababu ukiwa na tatizo lako manake unajihudumia wewe tu. Kwa unapotatua tatizo
sio lake, lako wewe, ila wewe umeenda kwa ajili ya tatizo lako.
la kwako. Lako.
Kwa hiyo utatoa yeye ataingiza.
Utatoa hela. Yeye ataingiza.
Kwa hiyo hii iko sahihi.
Hiyo iko sawa.
Hii iko sawa.
Kwa mfano ukiangalia hata matajiri wakubwa, sawa? Ukiangalia matajiri wakubwa, tuzungumzie mtu kama Mark Zuckerberg wa Facebook, alitambua kwamba kuna tatizo la watu kuwa na umoja, si ndio?
Ndio.
Akaja akatengeneza Facebook na sasa hivi unaona matokeo yake yalikuwa. Kwa hiyo shida ilikuwa ni kwamba au matatizo yalikuwa ni kwamba watu kutoweza kuwasiliana kwa wakati, au sio? Kwamba mtu yuko nchi fulani, mwingine yuko nchi fulani, au wana distance kati yao. Je, kuna namna gani hao watu wanaweza wakazungumza kama wapo karibu, si ndio? Kwa akaja akatatua lile tatizo kwa kutengeneza nini? Solution ambayo iko inaweza kuwaunganisha wale watu. Kwa actually ni kweli ukitatua matatizo ya wengine unaweza ukapata fedha kuliko ukiwa unatatua tatizo lako mwenyewe. Kwa hiyo
Kwa hiyo sasa hivi natakiwa tufocus zaidi kwenye kutatua matatizo ya watu, sio matatizo yetu.
matatizo ambayo yapo
Yeah.
And actually kama ukitaka kuweza kufika mbali zaidi, matajiri wengi huwa hawaangalii kesho itakuwaje au hapa baadaye itakuwaje, huwa wanaangalia miaka 5 mbele itakuwaje, kwamba sasa hivi tuna kitu fulani, hichi kitu fulani kitaleta shida gani mbeleni. Kwa wanaanza kuandaa ile solution ya mapema.
Okay.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo tukiishi kwa kutatua matatizo yetu tutabaki hivyo hivyo miaka yote.
Sijamaanisha kwamba tukiishi kwa kutatua matatizo yetu tutabaki hivyo hivyo miaka yote, hapana. Kwa sababu pia hata unavyotatua tatizo lako inaweza kuwa ndio tatizo ambalo linamkumba mwingine. Kwa hiyo bado unaweza ukatatua tatizo lako ukawa una solve tatizo la mtu mwingine pia. Akaja kupitia njia zile ambazo ulitatua lile tatizo ambalo linakukumba wewe, na yeye akapitia akatatua la kwake pia.
Yeah. Ni kweli. Sawa, kwa hiyo tu kwamba wafocus zaidi kwenye matatizo ya watu kuliko yao, au kipi ambacho wanatakiwa wakifanya. Unajua sometimes pia kufocus kwenye matatizo ya watu wengine yanahitaji mtaji kweli kweli. Yaani ili wewe uwe mtoa suluhu wa shida yangu mimi, inabidi wewe tayari wewe umepita kwenye shida zangu mimi.
Yeah.
Yaani mara nyingi inabidi wewe umetoka, yani mtoa suluhu mara nyingi anakuwa amevuka kwenye hii stage. Sasa hii stage inahitaji uwe vizuri financially. Na sasa kijana ambaye yuko mtaani ajitafuta, inawezekana, lakini hata kwa level ya kawaida
Inawezekana. Inawezekana kwa asilimia kubwa.
Kwa namna gani?
Mimi nafikiri yani kutatua tatizo la mtu mwingine, si ndio? Ni namna vile ambavyo wewe unajiweka.
Si kunahitaji mtaji, lakini yani mtaji uwe katikati hapo ya utatuzi wa matatizo ya watu wengine.
Sidhani kama kila tatizo linahitaji kutatuliwa kwa mtaji.
Sasa labda ni mimi nizungumze kitu hapa.
Au unaweza kutatua kitaalamu.
Kwenye mtaji labda Armudi unamaanisha mtaji gani? Maana
Mfano mi naona vijana labda Msamvu pale wanahangaika sana supu pale.
Yeah.
Si ndio? Asubuhi labda. Au vijana fulani hivi wa sokoni wanafanya shughuli za nguvu ambazo wanahitaji kula vizuri, kula sana.
Ndio.
Sasa ili mimi nitatue changamoto yao wao ya kupata chakula, napelekea hiyo huduma pale. Nikipeleka hiyo huduma pale, siwezi kupeleka wakati mimi sina mtaji wa kuwezesha hiyo huduma kupatikana pale. Inahitaji mtaji kuhakikisha kwamba utawezesha hiyo service kupatikana Sasa hapo ndiko ambako napazungumza. Maybe vijana wengi wanatamani kuwa watatuzi wa matatizo ya watu, lakini kinachowakumba wao kushindwa kufika huko ni capital.
Aramudi, unachozungumza kwa tafsiri ambayo vijana wengi wanaichukulia ya neno mtaji kwa maana ya fedha, kama unazungumzia mtaji fedha, inaweza nikakubaliana na wewe kwamba unaweza usitatue changamoto za watu wengine, itahitaji mtaji mkubwa.
Ndio.
Ila kwa maana ya mtaji unahusisha vitu vingi, sio fedha peke yake. Unaweza kama mtaji mawazo, mtaji commitment yako kutaka kufanya kile kitu, mtaji kujitoa na kutumia muda wako, kwa sababu mtaji wa muda pia.
Ndio.
Kwa kuna watu wana fedha ila hawana muda.
Ndio.
Kuna watu wana fedha hawana uwezo wa kufanya kile kitu. Kwa kama ni kijana unataka kutatua changamoto ya watu wengine, unaweza ukafanya hivyo bila hata fedha, kwa kutumia mitaji mingine ya mawazo, energy na ubunifu ambao ulionao, na kuwapata watu wenye fedha ambao wataenda kusupport kile ambacho unataka kukifanya. Kwa hiyo tusitumie mtaji fedha kama kikwazo cha kufanya tusitatue matatizo ya watu wengine. Labda sijajua wenzangu wana maoni gani.
Okay.
Mi kwa upande wangu nilikuwa naona kwamba wakati mwingine vijana wanakuwa na mawazo mazuri, wanakuwa na mawazo ambayo huenda kwenye jamii anaweza akawa yana faida kwa jamii.
Ndio.
Lakini wanakuwa, tukija kwenye swala la mtaji, vijana wengi wanafikiria labda akiwa na pesa ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikamsaidia kufikisha lile wazo lake kwenye jamii. Lakini mimi naamini kwamba wapo watu ambao wapo tayari kusaidia mawazo ya vijana.
Wako wapi hao?
Hao watu wapo.
Wanatafutwa hao walipo bwana.
Wanatafutwa ndio, lakini yani hao watu wapo.
Ndio.
Vijana wajitokeze, waandae idea ambazo ni nzuri, ambazo wanafikiria Wakizipeleka kwenye jamii zinaweza zikaleta mabadiliko fulani au mafanikio fulani kwenye jamii.
Productive ideas.
Kwa hiyo wakishazitoa hizo idea, mimi nafikiri kwa upande wangu wanaweza wakajitokeza watu ambao wataweza kuzisupport hizo idea na zikafanya kazi vizuri kabisa.
Wakasapoti. Dada umeongea vizuri sana, lakini mimi nadhani iwe nzuri zaidi kijana ajitahidi aanze kwa namna yoyote ile.
Yeah.
Kwa sababu ukimpa mtu wazo anaweza kalitumia yeye. Wazo lake limekuwa sehemu ya mawazo yetu pale.
Funga.
Kwa kweli hatukuachi.
Tunakufunga.
Washtakiwa.
Tunaibomoa.
Kwa nafikiri inabidi tufanye hivyo. Yaani unajua kingine kama dada alivyosema kwamba hawa watu wapo lakini hawapatikani. Yaani si rahisi kuwapata. Sio tu kuwapata, si rahisi pia kuamini watu, kuamini vijana.
Yes.
Kwa hiyo sasa wao inabidi sasa kuwe na mtandao au platform ambayo itaonesha wao kwamba bwana tuko hapa.
Yes.
Kwamba
Wanataka kwanza waone kitu. Unajua mtu anaweza akasupport kitu ambacho wewe mwenyewe kwanza unakiamini.
Ndio.
Kuna mtu tunakuta ni kijana na wazo, ila umwambia umelifikisha hatua gani kwa uwezo wako ambao unao, anakwambia mimi sijafanya, sina hela, sina chochote. Kwa hajaanza kitu. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kumpa confidence mwingine aamini hicho ambacho unachokiwaza kinaweza kuleta matokeo baadaye.
Ndio.
Kwa hiyo anza kufanya pale ambapo unaweza, alafu tuanze kuona matokeo yale yale madogo ambayo yanaweza akaonekana. Alafu supporters unaweza kumshawishi kwambia unaona kwa uwezo wangu ni mdogo ila nimeweza kufikia hatua hii. Kwa kama tutaweza kusapotiana, tunaweza tukafikia kwenye hatua kubwa zaidi ambayo inaweza kaleta impact kwenye jamii. Kwa hiyo nadhani
Kwa maana nyingine.
aona namna kuliweka kwa ubora na kupeleka proposal kwenye halmashauri, kuona namna ya kuweza kupata mkopo. Kwa hiyo tutakuwa na program za kutengeneza vikundi vidogo vidogo kwenye taasisi yetu ya vijana ambao wana mawazo ambao tunaamini ni mawazo mazuri.
Okay. Big point.
Kwa hiyo tutatumia hii platform ya taasisi yetu kwanza kuwafanya vijana waelewe hii mikopo ya 10% inapatikanaje, mchakato wake ukoje, inabidi uwe na sifa zipi.
Ndio.
Alafu tukishajua vijana wameshapata elimu, alafu vijana sasa tutahamasisha waweze kupata mawazo bora ambayo tutaenda kuyaombea mkopo, na sisi tutaweza kuwasimamia vijana wenzetu waweze kufanikisha kulipa ule mkopo na hatimaye kubadilisha maisha yao.
Hiyo itakuwa nzuri sana. Unajua wengi wanakwama hapo.
Yeah.
Kwa hiyo mtakuwa kama daraja.
Yeah.
Itasaidia sana. Kwa mnawatengeneza vikundi ambao vinakuwa rasmi kabisa kwa ajili ya kuwasaidia kupata mikopo kuendesha miradi yao, kama ni kutengeneza mabwawa ya samaki, kilimo na vitu kama hivyo.
Yeah.
Exactly.
Kwa mfano mwezi wa 7 tulifanya mafunzo yalikuwa ya baking class ambao walijifunza kutengeneza keki, kutengeneza kokoto, kutengeneza karanga za mayai,
Ndio. Kokoto za
Vikokoto.
Vikokoto vile. Sio kokoto za mawe.
Umechanganya. Umechanganya kidogo.
Wewe haya anamaanisha
Hapo.
Vikokoto
vikokoto.
Kama visheti.
vinaitwa ya.
Kama visheti
Yeah.
Visheti ila vinakuwa vigumu.
Sasa umeongea sasa kutengeneza kokoto.
Ule mradi tunaweza tukautumia sasa kwenda halmashauri kuomba hizo sehemu ya 10% waweze kusupport hilo kundi ambalo linaendesha ule mradi ili waweze kuikuza biashara yao.
Yeah.
Inategemea na kitu unachotaka kufanya nadhani.
Okay.
Nadhani wanaofanya assessment hao halmashauri, na ndio maana tunatamani kushirikiana nao ili tuweze kupata uelewa zaidi kama vijana kwenye hiyo ya 10%.
Ndio muhimu sana. Hiyo muhimu sana. Lakini tusiache kuwatafuta matajiri kaka. Kwa jamaa wangu mmoja alinipa wazo zuri sana. Alichora kila kitu na namna ya kupromote wazo lake. Kwa afikiria kuanzisha kinywaji cha pombe kali. Kanchorea mchoro, kaniambia
Tupo kwenye nani, kwa sababu tupo saizi na Digital Youth Hub, nadhani vitaenda pamoja, kwa sababu pia kwenye hii project ambayo tutaizungumza nadhani tutaona namna ambayo, kwa sababu hapa kuna fursa nyingi za digital ambao vijana wanaweza kujiajiri. Kwa hiyo tunaweza tukashirikiana na halmashauri kwenye hii kuhakikisha vijana wanapata uelewa pia wa namna ya kutumia hizi 10% za zilizotengwa kwa ajili ya vijana kwa ili waweze kunufaika.
Zinazotolewa.
Kwa hiyo nadhani ni swala tu la kuwafuata halmashauri na kuona namna tunaweza tukashirikiana ili vijana waweze kupata uelewa na maarifa sahihi kuhusiana na hizi fedha.
Ndio, lakini tumekubaliana kwamba haujatatua matatizo yako au umetatua matatizo ya wengine. Yaani wewe uenda kaa ukawa relief kwa watu wengine wengi ambao wana shida kama hizo.
Anaweza kama ametatua tatizo la kisaikolojia.
Yeah, kabisa.
Yes, la mtu mwingine.
Kuna mtu anapitia
Yaani wewe unaelezea matatizo lakini inategemea unaelezea kwa namna gani.
yeah.
Yaani ukisema mimi nimeshindwa na nakufa mimi jamani, maisha magumu. Hiyo nadhani huenda kai isifuatiliwe sana.
Yeah.
Lakini kuambia watu niko hapa hali ni ngumu sana lakini naamini kwa njia hii nitafanya hivi, Mungu pia yupo. Watu watafuatilia na wengi pia utawasaidia kwa sababu watu wengi wanapitia hizo shida. Ila nategemea wewe namna ambavyo utawasilisha shida zako kupitia.
Lakini mimi pia nitakuwa nimeingiza kipato.
Of course utaingiza, lakini nao pia utawasaidia sana. Ndio maana nimesema hapo unatatua, sio kama unatatua matatizo yako, unatatua na yao pia, tena wao ndio kundi kubwa ambao wanalisaidia kwa sababu kuna wengi wanapitia shida nyingi.
Lakini hapo tulikuwa tunazungumzia swala la kipato.
Yeah, ndio.
Fanya kwa wakati huo ili hata baadaye ikija tatizo likiwa limeshatatulika, inakuwa ni rahisi kwako pia kwamba unaweza ukawa kama acknowledge kwamba nani alitoa hili wazo na ikawa kama positive return kwako. Yeah.
Yeah. Sure kabisa brother pale.
Kwa upande wangu wa kwanza ningependa kushauri vijana, sawa. Cha kwanza tujiamini katika kile ambacho tunakifahamu au kile tunachotaka kukifanya, si ndio? Lakini pia tujitahidi kuanza sehemu, yani tuanze at least kama ni una lengo fulani, unaweza kuwa una lengo kubwa lakini ukawa nalo tu kichwani, ukawa unalengea malengo makubwa sana. Tusianzie huko, anza hapa padogo ulipo. Ndio changamoto zipo nyingi, hakuna mtu ambaye apate changamoto, kila mtu anazipata changamoto, ila tunatofautiana namna tunavyozienda zile changamoto, si ndio? Kwa hiyo tujitahidi kuanza. Wazungu wanasema start somewhere, au sio? Au start small then utaenda hadi sehemu ile unataka kufika.
Ndio.
Kwa mfano labda una malengo ya kufika sehemu fulani, si ndio? Lazima uanze chini ndio utafika kule juu. Kwa hiyo ningewashauri vijana kwanza tujiamini, lakini pia tuanze na hizi project ndogo ndogo, hizi ndogo ndogo tunazoziona, sawa? Ndogo ndogo mpaka tutafikia yale malengo ambayo tunahitaji.
Yeah.
Kuliko ukasema kwamba kitu fulani ili nikifanye lazima nipate mtaji kwa mtu fulani au serikali, si ndio? Serikali nao wanahitaji mtu waje kumuona mtu kwamba huyu ana kitu fulani.
Mi kwa upande wangu, kwa sababu nukuu yenyewe inasema unapotatua matatizo ya watu wengine
Watu wengine unaingiza fedha ila matatizo yako unatoa hela.
unatoa hela. Kikubwa ambacho naweza nikasisitiza kwa vijana wenzangu kwamba tu focus kutatua matatizo ya wengine zaidi kuliko kujifikiria sisi, ili tuweze kutengeneza fedha zaidi.
Ndio. Yes.
Na hata kama unafanya biashara au kitu chochote, usianze kujifikiria wewe kwenye kile unachokifanya. Fikiria hiki ninachokifanya kitamnufaishaje kwanza mwingine kabla yangu. Yaani usifikirie hiki nikifanya kitanipaje kwanza mimi nitanufaika nini kwanza. Hem, fikiria watu wengine watanufaikaje. Then wakishanufaika wale, automatically wewe utakuja kupata manufaa zaidi. Kwa hiyo tuwe na empathy, nasema kwamba kama una kitu unakifanya usiangalie tu manufaa yako wewe kwamba mimi nitapata 1 2 3 4 5 hivi na hivi na hivi, sio. Kwa hiyo angalia hiki nikikifanya Kitaenda kumsaidia fulani na fulani na fulani. Mwisho wa siku wale wote wanavyonufaika na wewe utakuja kunufaika baadaye.
Sawa bwana, hao ni vijana ambao niko nao hapa, very smart, very smart, na tumeikata nukuu ya kwanza.
Kwamba kuna umri ukifika unahitaji watu ambao ni mtanufaishana.
Ndio.
Yani ukiwa naye utanufaika na yeye atanufaika kupitia kuwa na wewe. Sio ile ya kusema labda kwa mfano kipindi ulivyokuwa kijana una miaka 18 ulikuwa na vijana wenzao mnapiga tu story, mkikaa mkikutana kijiweni pale ni story kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Ndio.
Mambo yalikuwa hayajawa mengi. Kwa kuna kipindi unakuta una familia una nini, huwezi sema tena unakuwa na rafiki tu ili mradi ni rafiki. Kwa lazima uwe na rafiki ambaye mtakuwa mna kila mmoja ana add value kwa mwingine. Kwa hiyo mimi nadhani iko sawa sana.
Iko sahihi? Sawa.
Mimi kwa upande wangu ni kama
Au hauwezi kumuongeza shosti kweli mwingine bila sababu yoyote ile, au namzungumzia umbea tu?
Hapana. Na niko tofauti kidogo. Mimi kidogo siko nani, sijaikubali hivyo kwa sababu tunaposema tunatafuta partners ambao tutashirikiana nao kwenye biashara, hauwezi ukakutana na mtu tu from nowhere bila kuwa naye na bila kuwa na urafiki naye labda kwa muda fulani. Baada ya hapo unaweza ukamsoma huyo mtu vizuri, ukajua kwamba huyo mtu naweza nikashirikiana naye au vipi. Kwa hiyo mimi sifikirii kwamba kuna umri ukifika tunatakiwa, hatutakiwi kutengeneza marafiki wapya, tunatakiwa kutafuta business partners. Mimi naamini urafiki ndio unaanza. Yaani mkishakutana hauwezi ukamjua mtu kwamba huyu anaweza akawa business partner wangu bila kumfahamu huyo mtu vizuri kiundani. Kwa hiyo utakapomfahamu huyo mtu, nadhani sasa ndio mwanzo wa kufahamiana kama marafiki. Then baada ya hapo unaenda kwenye business partner.
Sasa kwa mujibu wake. Brother, unasemaje?
Kwa mimi bado nadhani mimi bado nachakata, lakini kwa hadi sasa nafikiria kwamba unahitaji wote.
Bado unachakata.
Unahitaji
Tukitaka uchague moja sasa hapo kwamba kuna age inafika, mambo bwana ya Diamond kafanya kachoe mbombi alikiwa moya, yani inakuwa yanapungua kwa sababu hao tayari uko nao tangu uko chini. Yani wapo watu wakupiga hizo story, wapo tayari wanatosha. Huku juu unahitaji watu wapya ambao vitu vita change, stories zitabadilika, tushakuwa watu wazima, familia zinakuja na vitu kama hivyo.
Kwa yani hapo bwana, ukiangalia katika upande fulani unaweza ukakubaliana nao, lakini pia kama ukienda beyond zaidi unaweza ukaona kwamba unahitaji design wote za marafiki, kwa sababu pia kuna maisha baada ya kufanya kwamba umeshafanya biashara, umeshafanya nini, kuna maisha baada ya pale.
Au si wapo, lakini hao wengine hao si wapo. Yaani wapya nao wanakuwa kama wale kaka. Yaani huyu hoja yake ni wapya.
Tunazungumzia marafiki wapya.
Yaani hoja yake sio kama hana hao marafiki.
Aha, okay. Hapo sasa hapo nimekuelewa sasa.
Yeye anafika kipindi hao wapya wasiwe tena wa hizo story, wale ambao story zenu zitakuwa ni kuhusiana na miradi, mipango, na ukitaka umbea kuna mwanao kwa shule ya msingi ambaye akikupigia simu, "Oya mwanangu, umeona kacha ngoma mpya?
Hapo sasa nimekuelewa.
Oya nimeona ile ngoma mbovu bwana." Vitu kama hivyo hapo.
Sasa
Kwa kuna haja ya kuendelea kuwaongeza wengine.
kama ni kwa upande huo, nakubaliana na ndugu yangu hapa, haina haja. Walokuwepo tayari inatosha. Kwa hiyo inabidi ni ifike wakati sasa uanze kuangalia zaidi kuongeza, tunasema kiufasaha zaidi tunaita ni network. Uone network kubwa ya watu ambao kidogo wote mtakuwa, yani wewe uta add value kwake na yeye ata add value kwako.
Network. Na nimependa mnavyozungumza kwamba wewe unatoa na yeye akupe.
Ehe.
Unajua kuna wengine wanajiangalia wao tu kwamba huyu mtu anipe mimi. Kwa mimi asini basi hiyo mimi naipinga hiyo. Yaani kwamba
Lakini pia hapo hapo pia nafikiri unakuwa unaangalia yani upate rafiki katika nyanja tofauti tofauti. Labda tuseme wewe ni mwanasheria, si ndio? Ukishakuwa mwanasheria tayari hauhitaji tena kuongeza mwanasheria mwingine, unahitaji mtu ambaye yupo sekta nyingine, ambapo ukihitaji kitu kwenye ile sekta anaweza kukusaidia. Labda sasa unachanganya kama ni polisi, kama ni mtu sijui labda hospitali, design hiyo unakuwa unaenda. Nafikiri network yako ikiwa ina kila design ya mtu inakuwa rahisi sana kwako. Una add value kwake na yeye anapata kitu ambacho yeye hawezi kukupa, si ndio? Na wewe unapata kitu kwake ambacho wewe huwezi kukitoa. Kwa design hiyo naweza nikakubaliana na hiyo nukuu.
Kwa lazima iwe pande zote mbili.
Yeah.
Sawa.
Katika maisha, kwa maana pia yani Wapo watu ambao kuna vitu huvijui ambapo ndio kwa urafiki wa kawaida nini na nini na nini, ila huyo baadaye anaweza akakuletea kitu ambacho inaweza ikawa ikafall kwenye hiyo naniliu ya business partnership. Kwa maana unaweza ukawa umezoeana naye tu ile nani hii kikawaida, ila baadaye huyo huyo, kwa sababu through the kupitia urafiki ndo mtaweka imani. Kishafika imani, then atakupa hizo fursa mbalimbali ambazo anaweza akawa nazo. Yeah.
Bado utaka ujazia, utaka upinge, utaka ujazia, utaka
Nilikuwa nataka kujazia. Ila nadhani ameshapita mle mle.
Utaka usemeje? Kwa hiyo ninyi mna support marafiki wapya.
Mimi na support.
Kwa kitokea rafiki mpya sasa hivi unamkaribisha tu. Na wote jinsia zote au unachagua upande fulani zaidi kwa marafiki zako?
Jinsia zote.
Mbona mnaogopa?
Ukiachana na hizi workshops na hizi practical training, tutakuwa na online training ambapo hapa tumepanga kuwa na podcast. Ambapo kama tutaweza kupata fedha za kuweza kuanzisha hiyo ili vijana
Mna mtangazaji ambaye angeweza kusimamia hiyo podcast?
Tutakuwa tunakuazima Aramudi unakuja. Mtangazaji hatuna, ila sidhani
Mimi na kijana wangu hapa huyu hatari sana. Mkazungumza naye vizuri sana, ndo mambo yake. Unajua vijana bwana. Sio wazee tena, huko tumetoka.
Kwa bado tupo kwenye mchakato wa kupata, kwa sababu podcast ina vifaa vyake vinahitajika. Bado hatujawa navyo. Kwa kama tutapata wadau ambao wanaweza kutusupport kupata hivyo vifaa.
Kwa kimsingi hii baadaye hii taasisi itahitaji team ambayo kutakuwa na department. Kwamba media department ni hawa. Si graphics department si watu gani, video and graphics maybe ni hawa. Okay.
Tunazo hizo departments Na watu tunao, tuna team ya vijana wao ambao wameshamaliza.
Na watu mnao tayari.
Kama hapa tunaona ambao ni graduates na kuna ambao wako vyuoni. Kwa mfano yule ni project assistant. Ila watu wa graphics pia wapo. Ila kwenye hii project tumetaka kuwa na online training. Kwa namna online training tumeona kwa njia ya podcast itakuwa nzuri nzuri zaidi. Yeah.
Okay, sawa. Bwana, vijana nondo zipo kwa kweli. Na kama una swali lolote pia unaweza ukauliza. Lakini sasa huyu jamaa anasemaje? Pamoja sana Ramudi na wenzio hapo studio. Naomba urafiki na ninyi nyote. Hamadi kutoka Kigoma Town.
Tunamkaribisha.
Hasa jamaa hana shida na urafiki. Na nadhani watatoa utaratibu wa namna ambavyo unaweza kuwa sehemu ya wao. Baadaye, si ndio?
Yeah.
Kikubwa wewe endelea kusikiliza radio. Sasa hivi vitu vina faida gani? Mambo mnataka mkampe kijana au na mtu mwingine yeyote yule. Faida zake ni zipi? Kwa nini mnataka mtoe hizi elimu? Yaani kwa nini mnataka mtoe hizi elimu kwa vijana?
Okay.
Na watu wengine wote?
Nafikiri faida zipo nyingi na kila faida, I mean kila kitu ambacho mtu atakuwa anafundishwa kwa sababu tumesema hii digital opportunities zipo nyingi sana, si ndio?
Ndio.
Kuna mambo tukizungumzia lugha zile za kitaalamu, kuna mambo kama freelancing ambayo ndio hiyo mtu unajiajiri kuuza kipawa chako, si ndio? Kama wewe ni graphics design unafanya kazi yako.
Hiyo freelancing inakuaje bwana?
Hiyo freelancing ndio ile tulizungumzia mwanzoni kabisa kwamba unauza kipawa chako au unauza talenti yako au kipaji chako ambacho unacho unakiuza online, kwamba kama wewe ni graphics design la si ndio, lakini upo Morogoro, lakini watu wapo labda nchi tofauti na Tanzania au wako mkoa tofauti na wewe ulipo, si ndio? Kwenye upande wa freelancing au kwa Kiswahili tunaita kazi za kujitegemea, si ndio?
Freelancing, ndio.
Lakini kwa kitaalamu zaidi tunaita freelancing, si ndio? Unaweza ukawa unafanya graphics design, si ndio? Lakini upo Morogoro, au unafanya kazi nyingine yote tofauti, kama ni mwandishi, kama ni msanii, kama ni mtu wa kutranslate, si ndio? Kama ni mtu wa kuandika, kama ni mtu wa kuedit, kupitia hizi freelancing, si ndio? Unaweza ukafanya kazi na watu kutoa katika pande tofauti tofauti, japo upo Morogoro unafanya kazi na mtu upo Dar, yupo Kigoma, si ndio? Au yupo nje ya Tanzania. Kwa kwenye kila kipengele au kwenye kila knowledge ambayo tutawapatia watu, si ndio?
Kuna faida tofauti tofauti ambazo mtu anaweza akazipata. Ila kwa tukiziweka labda kwa general kwamba faida general ambazo mtu anaweza akazipata akija akijiunga nasi katika Digital Youth. Faida ya kwanza ni faida ya kujiajiri, si ndio? Faida ya kujiajiri, ambapo ukija kujiajiri kuna namna mbalimbali za kujiajiri. Kwa mfano kuna
Kurudisha nyuma kidogo kwenye hiyo freelancers, ndio? Ina maana kuna kuwa na platform ambayo unaenda kuweka ujuzi wako pale, si ndio?
Unaweka ujuzi wako pale.
Ni wapi hapo sasa?
Sasa hapo katika sehemu ya freelancing zipo application tofauti tofauti. Sijui kwa Kiswahili tunahitaji application ni api kama sijakosea.
Hivyo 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 hivyo.
Ehe. Kuna moja ambayo inaitwa Freelancer, yenyewe kama freelancer inaitwa Freelancer. Kuna Upwork, sawa, lakini pia kuna LinkedIn. Hizo ndo main ambazo watu wengi duniani huzitumia.
Inaitwaje ya mwisho?
LinkedIn.
Okay.
LinkedIn, ambapo zote zinapokea kila aina ya kazi ambayo unaweza ukafanya. Kama wewe ni mwandishi, kama wewe ni translator, au ni wale ambao sijajua tunawahitaji kwa Kiswahili, mtu ambaye watafsiri lugha. Kama wewe kuna watu ambao wapo Tanzania lakini unakuta mtu amesoma Kichina, si ndio?
Ndio. Yeah.
Wapo wa China wanakuja, wakalimani, yeah.
Wakalimani.
Wanakuja Mchina Tanzania lakini Kiswahili hafahamu. Wanatafuta freelancers ambao wapo kule, si ndio? Kwa unaweza ukatumia ile hizo freelancer, ukatumia Upwork, ukatumia LinkedIn ukafanya hizo kazi. Lakini pia kama wewe labda ni editor, kuna watu ambao wenyewe kazi yao wanaandika lakini hawana muda wa kuanza kuedit kazi zao, si ndio? Kwa wanahitaji pia watu ambao wanaweza wakaja wakaedit zile kazi na wakawalipa. Na kitu kizuri kupitia hizi application na hizi platform, wanakulipa kulingana na muda. Umeona? Na kiasi cha kulipwa ni makubaliano baina ya wewe na anayetoa. Kwa hiyo unaweza ukaweka kiasi chako, si ndio? Na yeye yule mwajiri wako wa muda na yeye akaja na kiasi chake, labda kwamba mimi nina kazi lakini naweza nikakulipa kiasi fulani kwa muda fulani. Kwa hiyo opportunities
Na process za kuingia humo huwa zinakuwaje?
ni rahisi sana.
Hakuna gharama?
Hakuna gharama yoyote, ni bure.
Aache bwana.
Hakuna gharama yoyote. Gharama ni wewe unaye charge mtu kwamba akulipe shilingi ngapi.
Hivyo vijana hawavijui hivyo.
Vijana hawavijui.
Hakuna gharama yoyote.
Nyote mnajua hayo.
At least kwa sasa.
Acha bwana. Kwa hiyo vijana wengi hawajui haya.
Yeah.
Vijana kwa wanajua nini? Kumbe unaweza ukawa na simu yako tu, ukawa na ujuzi fulani, ukautangaza kule na ukafanya kazi na watu kupitia hiyo.
Na ukafanya kazi vizuri.
Yeah.
Hizo application.
Kinachohitaji ni muda wako na creativity yako. Umeona? The more unavyoweka kazi zako ndio the more unavyopata watu, kwa sababu mtu ili aweze kukuamini inabidi aone kazi, si ndio? Kwa ndio maana zikatengenezwa zile platform. Unafanya kazi, unaziweka. Na uzuri wake ni kwamba ni very simple. Labda tuvunje vunje huu naniliu hadi inakuwaje hadi unakuja unapata account au unaweza ukafikaje hadi ukaja ukapata malipo.
Ndio.
Ni rahisi. Cha kwanza unatakiwa uchague platform ambayo unaweza ukafanyia kazi kulingana na nini na mahitaji ya watu unavyoyaona, si ndio? Kwa mfano LinkedIn ni kazi nyingi ambazo ni professional wanahitaji, graphics designers na watu wengi, web designers sijui na nini. Lakini kuna hii inaitwa Upwork. Upwork ni platform ambayo inabeba kazi zote unazozijua wewe, si ndio? Kuna kazi za umeona? Kwa sababu niliangalia soko kwamba kila siku ya Mungu kuna biashara mpya zinatengenezwa, si ndio? Kila siku ya Mungu kuna solution mpya zinahitajika watu waweze kuziona, si ndio? Hivyo basi nikaona nikiweza kutengeneza graphics kwamba kudisplay kile mtu ambacho anahitaji, ninaweza nikasolve mambo mengi, lakini pia mimi nikaweza kujipatia kipato. Kwa nilianza ku utilize hizi digital platforms, ikiwamo ikiwemo platform ya kwanza ilikuwa ni YouTube. Niliweza kutumia muda mwingi sana, nilikuwa nashinda YouTube kuangalia tutorials za namna ya kudesign. Umeona?
Wewe ulijifunza kupitia YouTube.
YouTube. Yeah. Hapo ambacho nilikiwekeza sana ni muda. Muda na bando, umeona? Haikunichukua muda mrefu sana. Kwa hiyo nilikuwa nafanya, uzuri wake kompyuta nilikuwa nayo. Kwa hiyo, lakini sasa hivi uzuri sio lazima mpaka uwe na kompyuta. Maana sasa hivi unaweza ukadesign hata ukiwa na simu. Kuna ile platform inaitwa Canva. Kwa kuna wale watu wanaweza kusema mimi bwana sina kompyuta nitafanyaje? Sasa hivi hata kwenye simu unaweza ukadesign poster na ikatoka vizuri tu. Ni wewe kujua unahitaji kufanya nini. Kwa hiyo digitali iliweza kunisaidia ikanipa huo uwanja, umeona, nikaweza kujifunza. Niliwekeza mwezi mmoja nikajifunza. Kutoka pale sasa nikaanza kutafuta nini? Wateja. Wateja niliwezaje kutafuta vipi? Wateja nilikuwa bado, unajua Tunachoshindwa kuelewa ni kwamba ukishajifunza kitu sio kwamba tayari utapata wateja. Inabidi sasa uanze kutangaza kile kitu ambacho unakifanya ili uweze kupata wateja. Kwa hiyo nikaanza kujitengenezea matangazo mwenyewe. Mimi kama mteja kwamba mimi fulani fulani nafanya graphics design. Umeona? Nikawa na post yale matangazo, na post kwenye magrupu, na post kwenye hizi Facebook, Instagram, umeona, Twitter na post. Kwa baada ya pale nikaanza kupata wateja. Katika kupata wateja sasa, badala ya kuwa na post matangazo yangu, nikaanza kuposti tena matangazo ya wateja. Umeona? Nikaenda kuposti matangazo ya wateja.
Kwa sababu tayari ushaanza kazi.
Tayari nishaanza kazi. Kwa unaweza kuna ile watu wanakataga moyo ni kwamba umeshajifunza kitu, skills unazo, sasa kipengele ni kuja kupata wateja.
Okay.
Wanashindwa kufahamu kwamba kile kile ambacho kilisaidia uweze ukajifunza, si ndio, hizi digital platforms kinaweza kukusaidia ukapata wateja. Kwa baada ya pale nikaanza kuposti matangazo ya wateja kwenye hizi account za Instagram, Twitter, Facebook, WhatsApp, kwenye magrupu, nikaanza kupata wateja. So far kadri siku zilivyozidi kwenda na watu walikuwa wanazidi kuongezeka, na kadri unavyozidi kufanya kitu ndivyo unavyozidi kudevelop, si ndio? Nikatoka pale nikahama industry sasa. Humo humo kwenye graphics design nikaanza kujifunza motion graphics design. Umeona? Sasa kwamba badala ya kutengeneza matangazo yaliyokuwa tu yameganda, nianza kutengeneza matangazo ambayo yana move, si ndio? Tena vile vile
Kwa unaweza ukatengenezea nyimbo, lyrics, video lyrics na tutarudi.
kila kile.
Ingekuwa changamoto.
Changamoto ingekuwa kubwa sana. Yeah.
Noma sana. Bwana, haya mambo ni ya msingi sana, na kiukweli vijana inabidi wawe aware sana na hivi vitu. Kutokana na yote ambayo mmeyazungumza hapa, nimeona kabisa kwamba mtaa una miss vitu vingi sana, especially upande wa digital.
Yeah.
Na ni mradi sahihi sana.
Sema wahitimu wa vyuo na wanaotarajiwa kujiunga na vyuo au kijana yoyote atakayetamani kupata mafunzo ya masuala ya digital, Digital Youth Hub ipo tayari kumfikia, na tutatumia njia nyingi. Kuna kumbi mbalimbali ambazo huwa zinatumika kwa ajili ya mafunzo. Kwa tutaangalia sisi kulingana na uhitaji, eneo gani tunataka tuwafikie vijana wa eneo lipi. Tutatafuta eneo rahisi wao kufika, la kuwakusanya pamoja waweze kujifunza kwa muda fulani, wapate hayo mafunzo, basi tuwe tumewafikia kwa namna hiyo. Kwa hiyo namna ya kuwafikia hatuwezi kusema tutaenda ukumbi fulani au vipi, hapana, ila lazima tuwafikie, na tutawakutanisha kwa kulingana na eneo husika ambalo tutaona namna gani ya kuwafikia. Yeah.
Sawa, faida nyingine ambazo mnaweza mkazielezea, yeye ameelezea faida kadhaa, lakini pia amejielezea yeye zaidi kwenye kitu ambacho anakifanya. Faida nyingine za ninyi kupeleka huu mradi kwa jamii?
Faida ziko nyingi, na ndo kilichotusukuma sisi kuona sasa kuna haja ya vijana wa Kitanzania kupata ujuzi wa masuala ya digitali, kwa sababu kila kitu unachokifanya, hata kama uwe sijui nisemeje, uwe sijui mkulima, uwe mbeba mizigo, saa nyingine ukiwa mbeba mizigo ambaye unatumia digitali unaweza ukawa unapata oda nyingi zaidi za mizigo kuliko mbeba mizigo wa kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo faida ni kwamba kwa sababu kila sehemu ya maisha kwa sasa hivi inahusisha digital. Sawa? Kwa hiyo kila kijana anachokifanya, uwe ni mwanafunzi, uwe ni mfanyabiashara, uwe ni mtu yoyote, ukiwa na ujuzi wa digitali ukahusisha digitali kwenye kile unachokifanya, unaenda kukifanya kinakuwa bora zaidi, kinakuwa cha kipekee, unaongeza engagement kubwa kwenye kile unachokifanya na kupata wateja zaidi kwenye kile unachokifanya.
Ndio.
Kwa hiyo faida zipo nyingi na ni muhimu kwa kila kijana kupata ujuzi huu. Yeah.
Lakini kubwa zaidi pia hii digital itamsaidia kijana au itamrahisishia kijana kufikisha ile huduma anayoitoa kiurahisi, lakini pia aweze kuwa karibu zaidi na opportunity, kwa sababu tunaposema digital itamsaidia kijana yule ambaye yawezekana kwa namna moja ama nyingine alikuwa anatoa huduma kwa ugumu, anashindwa kuwafikia watu wengi, lakini atakapokuwa katika mfumo wa kidijitali itamsaidia zaidi kuwafikia watu wengi, lakini pia kurahisisha utoaji wa huduma yake.
Very true. Bwana, kimsingi vijana inabidi wapokee na nadhani risala mwisho litakuwa la connect na vijana moja kwa moja, tuone wao Wanasemaje, si ndio?
Yeah.
Lakini wakati huu mimi nikukumbushe kuhusiana na ukumbi wa OBL kwa wateja wote, wateja wetu wote wa ukumbi wa mwaka, hiyo project ya mwaka ndani ya mkoa huu tu au mdata sehemu nyingine au itakuwa kwa namna gani?
Yeah.
Maana mwaka ujao brother, mwaka siku 360 na au inakuwa kwa namna gani?
Ni swali zuri. Na kwa mkoa, unajua tuna scope ya kuwafikia vijana wengi itategemea na support tutakayoipata. Ila sisi kwa uwezo wetu tumeona tuanze Morogoro, na naomba kutumia fursa hii kuzungumza na vijana wenzangu wa mikoa ambao wanatusikiliza. Naona kuna Mwanza hapa wanatusikiliza moja kwa moja.
Ndio.
Kwa sisi Uni Youth Talks tuna lengo la kuwafikia vijana Tanzania nzima. Kwa wewe kama kijana ulipo huko, iwe Morogoro, iwe Mwanza, Tanga, Dar es Salaam na mkoa wote ule, Uni Youth Talks tunataka kufika huko uliko. Kwa hiyo unaweza ukawa mmoja ya sehemu ya taasisi yetu kuhakikisha vijana wenzako wananufaika na program za taasisi hii. Kwa hiyo tunahamasisha vijana wanaotusikiliza, kama tutaacha mawasiliano mwishoni, ambao watakuwa tayari kushirikiana na sisi kuweza kuhakikisha program zetu zinafika kwenye maeneo walipo, itakuwa ni kitu bora zaidi. Pia niombe wadau ambao wanatusikiliza, wadau, serikali, makampuni na mashirika mbalimbali ambayo yapo tayari kutusupport na kushirikiana na sisi kuhakikisha kwamba project hii inaenda kuwafikia vijana wengi zaidi na kwa ukubwa zaidi. Kama tumesema lengo letu ni Tanzania nzima, na hatuwezi kwenda Tanzania nzima bila kuwa na rasilimali za kutosha. Kwa rasilimali sisi hatuwezi kusema tuna rasilimali za kucover eneo lote hilo. Kwa tunahitaji support ya wadau ambao wanaweza wakatusupport tuweze kuwafikia vijana waweze kunufaika na hii Digital Youth Hub Project. Kwa hiyo kuwafikia vijana wengi itategemea na support tutakayoipata kwa wadau, ila kwa uwezo wetu tutaanzia mkoa wa Morogoro kwa hicho kipindi cha mwaka mzima. Kwa tunawakaribisha sana wadau.
Okay. Sawa, napitia jumbe kadhaa kupitia 0766403340 nione kile ambacho kimeandikwa kutoka kwa vijana
Application and technology ndio field nzima ya IT. Kwa hiyo I mean ICT au kiufupi tunasema IT, si ndio? Kwa computer skills ni ule ujuzi, si ndio? Ambao mtu anakuwa nao juu ya kompyuta, si ndio? Lakini tukizungumzia computer technology and application, si ndio? And communication, tunazungumzia hapo kuna mambo mawili tayari umeshaweka. Technology ambayo inatumika katika mifumo ya kompyuta, ambayo technology ya mifumo ya kompyuta ipo mingi sana. Ndio kama tulikuwa tunazungumzia akili mnemba au AI, tuna mambo ya virtual reality, ni ile unavaa miwani, simply ni yeke hivi. Ushawahi kuona kwa mfano ile miwani ya Facebook walioizindua juzi kati hapa ya Meta, unavaa, ukivaa unakuwa unaona amini kile ambacho unataka.
Ndio.
Kwa hiyo nao ni technology ambayo ipo, virtual reality tunaita and so forth. Kwa hiyo technology za kompyuta zipo nyingi sana. Lakini tukizungumzia communication, computer, I mean communication and application, ndio hivyo kwamba tunazungumzia zile mifumo au namna mtu anavyoweza kutumia kompyuta kuweza communicate na mtu mwingine.
Kwa maana rahisi, maana yake ICT, computer skills na computer application ipo ndani ya ICT.
Ni field ya ICT.
Kwa ICT ni kubwa kuliko hiyo.
Ni kubwa, yeah, sure. Sawa, sawa. Kuna jamaa ameuliza hapa mapema sana, najua nyinyi mngetaja baadaye namba, lakini yeye ameuliza hawa jamaa wanapatikana kwa namba gani? Unaweza kutaja namba kwanza hapa, lakini baadaye tutairudia. Sababu swali limekuja hapa likihusiana na namba. Unaweza kutaja namba ambayo ninyi kama
Uni Youth Talks.
Uni Youth Talks mnaitumia.
Okay, kwa namba ya simu ni 065 62 68 062. 065 62 68 062. Na kwenye mitandao ya kijamii YouTube andika Uni Youth Talks, Instagram andika uniyouth_talks.
Okay.
Unaweza kutembelea pia website yetu at uyt.or.tz. Unaweza visit website, yeah.
Okay. Sawa.